Japo kaunti ya Nyeri bado imegubikwa na wingu la simanzi,
I, Edward Mutahi Kahiga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nyeri.
wakazi wa kaunti hiyo hawakuwa na budi ila kushuhudia sheria ukichukua mkondo wake, na naibu gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga akaapishwa hata kabla ya mtangulizi wake marehemu Wahome Gakuru kuzikwa.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all, so help me, O God.
Hafla hiyo hata hivyo haikuhudhuriwa na gavana yeyote, si magavana jirani, si mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok. Sababu ya wao kukwepa hafla hiyo haijulikani, lakini viongozi waliohudhuria walikuwa na haya ya kusema.
We'll move ahead. What is needed is what I'm saying, unity. Let people unite for purpose. You don't have to like anybody. You don't have to like somebody because he is tall or small. You just need to know that you are uniting and you are friends because you have a purpose. And the purpose is to serve the people of Nyeri.
Mwenye anachagua deputy governor mwingine ni governor, na akishachagua sasa wabunge wa county assembly watahakikisha yeye ni mtu ameingiana vizuri, alafu basi wapitishe, ndio hii county yetu iende mbele.
Tulikuwa tunasikia hiyo tu mambo kidogo kidogo, and I'm happy your leaders have put it very clear ya kwamba you are all in support of your governor Mutahi Kahiga. Now Council of Governors pia wamesimama na yeye na wamesema Kahiga tosha, aendelee na ka.
Gavana mpya Mutahi Kahiga akiapa kuvalia njuga swala zima la kuimarisha uchumi katika kaunti hiyo kama alivyoazimia marehemu, na kuapa kuwaunganisha wakazi wote wa kaunti hiyo na kusawazisha maendeleo na miundo misingi katika kata ndogo zote za kaunti hiyo. Mapema asubuhi, makasisi kutoka madhehebu mbalimbali walifanya maombi na kutakasa kila kona katika afisi ya gavana katika kaunti hiyo, katika kile kilichodhihirika kama kukemea pepo wa vifo waliozingira ofisi hiyo. Na huku nahodha wa kaunti hiyo sasa akianza kazi hapo kesho, zoezi la kwanza ni kuhakikisha kuwa aliyekuwa gavana wa tatu wa Nyeri marehemu Wahome Gakuru amepata mkono wa buriani kwa njia mwafaka katika mazishi yake siku ya Jumamosi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.